Ambayo tumesikia katika Injili ya leo. Silaha ya kwanza ni sala. Sala. Ya pili, kufunga. Ya tatu, kutoa msaada kwa maskini. Kutoa maskini na kuchukua silaha hizi ndugu zangu kwa mnasema seriously, sio kama tu hivi hivi, seriously. Kusali zaidi, kufunga zaidi na kutoa msaada zaidi. Sio hizi noti za kijani kijani, nyekundu, kuonesha kwamba hii ni malipizi ya dhambi zangu. Kusali zaidi, kufunga zaidi, kufunga kitu ambacho unapenda, damu, funga hiyo. Ndio mwaliko katika Kwaresma ndugu zangu. Ikiwa tutafaulu ndugu zangu kusali, kufunga na kutoa msaada, kweli tunaweza kuonja kupata mangamuzi ya ufufuko wa Yesu Kristo ambayo tunaelekea safari yetu. Kuanzia leo tunaelekea wapi? Kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na furaha yetu itakuwa kubwa kwa sababu tumeishi, kwa sababu furaha yetu ya Pasaka ndugu zangu inategemea hizi siku 40 namna gani unaishi. Ikiwa tutaishi katika sala, kufunga na kutoa msaada kwa maskini, vile vile furaha yetu ya siku ya Pasaka itakuwa furaha kubwa. Tutakuwa watu tofauti, kiumbe tofauti, tutafufuka pamoja na Kristo. Tuombe neema hiyo katika ibada yetu.